Pitia usiku wa leo, tukakatane chochote walifanya katika maisha, kwa familia zetu, kwa jamii zetu. Mababu walinena, mababu walitambika, mababu walifanya mambo wakaagana, ndiposa tunapitia maisha ya machungu, maisha ya mateso, maisha ya aibu. Haijaanza leo, ilianza pale kitambo, ilianza kwa mababu, ilianza kwa mababu. Wacha tusome kitabu cha Nehemia 1. Nehemia 1:4. Hata ikawa aliposikia maneno haya, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadhaa wa kadhaa, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Nikasema, nakusihi ee Mungu wa mbingu, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza maagano, mwenye kutimiza agano lake, rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tena sikio lako, macho yako yafumbuke, upate kusikia maombi yangu mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo nilipoangamiza dhambi zao, ninaungama dhambi zao. Nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi. Pendwa, Nehemia wakati alipopata habari ya kwamba watu Yerusalemu, ndugu zake ambao wako Yerusalemu, wako katika dhiki nyingi na mashutumu, milango imeteketezwa, ukuta umebomolewa, Nehemia akalia, Nehemia akaomboleza, akafunga mbele za Mungu, akamlilia Mungu, akaomba, akatubu kwa ajili ya nyumba ya baba yake. Maana Nehemia alitambua nyumba ya baba yake, maana yale ambao wanaopitia ni kwa ajili ya mababa zao waliokutangulia mbele. Nehemia akaomba msamaha kwa ajili ya mababa zake. Hata usiku wa leo sisi tuko kwenye pengo. Huyu Mungu amekuweka kwenye pengo uweze kuomba kwa ajili ya familia yako, ukatubu kwa ajili ya kizazi chako, ukatubu kwa ajili ya kizazi. Maana walitenda, walikuwa watu wanaabudu miungu, walikataa kushika sheria, walikataa maagano ya Mungu, wakafanya maagano yao, wakafanya maagano yao. Usiku wa leo unaenda kutubu kwa kila ambacho mababu walifanya. Yendeka hauko umezaliwa, yendeka wazazi wako hawakuzaliwa, lakini hiyo inakula generation na generation. Usiku wa leo usimama kwenye pengo, hakuna atakaye kuombea kwa ajili ya familia yako. Ni wewe unajua mahali ambapo unatoka. Hebu tafakari kwenyu, piga picha ya kwenyu, maisha ambayo unaopitia, hali ambayo mnaopitia katika maisha yenu. Wacha kwa familia yako, angalia kwenyu nyumbani, mahali wewe umetoka, mahali babu na mama, mahali nyanya wako, mahali maisha yako yalipoanzia, mahali shida zako zilipoanzia, maana ni misingi walipanda. Usiku wa leo unaenda kukatana dhambi zote walizofanya kwa maisha yako. Unaomba tu msamaha, ambia tu Mungu akusamehe. Yendeka walitenda kwa kutokujua, ambia tu Baba akaachilie msamaha, akaachilie msamaha. Dhambi yote walitenda, dhambi yote walitenda, walienda kinyume na mapenzi ya Mungu, walienda kinyume na mapenzi ya Mungu. Omba tu msamaha usiku wa leo, omba tu msamaha usiku wa leo. Dhambi na makosa, maovu yao waliotenda, tubu usiku wa leo, tubu usiku wa leo, tubu dhambi za mababu. Waliabudu miungu, walitoa kafara, walitoa kafara, wengine wakachinja watu, wakatoa sadaka kwa ajili ya familia, wakanena maneno mengi kwa ajili ya familia. Ndiposa unapitia, ndiposa unapitia usiku wa leo. Tubu kwa ajili ya familia, tubu kwa ajili ya familia, tubu usiku wa leo, tubu usiku wa leo. Baba yangu, Mungu wangu, ninatubu Baba kwa ajili ya dhambi walilotenda na mababu, walilotenda na mababu. Ni wewe unasema unapatiliza.
Uovu kizazi hadi kizazi, hata kizazi cha tatu na cha nne. Baba, usiku wa leo nimesimama kwenye pengo kama kuhani Baba wa familia yangu Jehova, nikitubu Baba, nikitubu Baba dhambi na makosa waliotenda na mababu zangu. Ninatubu usiku wa leo, ninatubu, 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 ninatubu. Yendeka walitenda kwa kutokujua, ninaomba msamaha. Utusamee Baba, utusamee Baba, utusamee Baba, utusamee Baba. Yale yote walitenda, walikataa sheria zako, wakakataa maagano yako, wakakataa kutii manabii wako. Usiku wa leo nimesimama kwenye pengo, nimesimama kwenye pengo kwa ajili ya maisha yao, kwa ajili ya maisha yao. Baba yangu, Mungu wangu, ninatubu Baba, ninatubu Baba, ninatubu Baba, ninatubu Baba, ninaomba msamaha, ninaomba msamaha, ninaomba msamaha, ninaomba msamaha. Samehe Jehova, samehe kizazi chetu, utusamehe Baba. Kuna yale tunapitia siku ya leo, kuna yale tunapitia Baba. Wazazi wetu hawakusimama kwenye pengo, lakini sasa sisi tunapitia.
Sick of fattening blackheads and oily skin every day? It's time for a skincare change. The green tea.
Tunaomba utusamehe Baba, tunaomba utusamehe Baba, tunaomba utusamehe Jehova. Dhambi na makosa, dhambi na makosa, maovu yao Baba, maovu yao Baba, utuondolee Jehova, utuondolee Baba, utuondolee Baba, ondoa maovu yao, ondoa maovu yao, utuondolee Baba. Ni wewe unaweza, ni wewe unaweza, ni wewe unaweza. Utuondolee usiku wa leo, utuondolee usiku wa leo. Pendwa, kuna maagano waliagana. Pendwa, kuna maagano inayofunga maisha yako. Unang'ang'ana, unateseka, unahangaika, unajaribu, lakini maagano, kila walichoagana wakanena kwa madhabahu yao. Usiku wa leo yendekao waliagana wakasema hakuna mtu atakayefanikiwa katika ukoo wetu, hakuna mtu atakayeendelea, hakuna mtu atakayejenga, hakuna mtu atakayenunua gari, hakuna mtu atakayefanikiwa kimaisha. Pendo, hayo ni maagano, hayo ni maagano. Yendekawa wakatoa kafara, wakatoa kafara kwa ajili ya maagano. Usiku wa leo, usiku wa leo, katana na maagano, katana na maagano. Kafara zote zilizotolewa, zilizotolewa kwa madhabahu kwa ajili ya kufunga uzao, kwa ajili ya kufunga ukoo, katana na maagano, katana na maagano. Yendeka walikutana wakaagana, wakasema kwenyu hakuna mtu atakayeolewa, hakuna mtu atakayekaa kwa ndoa. Hayo ni maagano, hayo ni maagano. Hata ukiolewa kwa harusi utarudi nyumbani, maana hayo ni maagano, maana hayo ni maagano. Wakasema kwenyu hakuna mtu atakayefanikiwa, atakayesoma na afanikiwe, hata usome uende ng'ambo, utarudi, utarudi. Hayo ni maagano. Wamefanya maagano, wamefanya maagano. Usipokatana na maagano yataenda kizazi hadi kizazi, wataenda kizazi hadi kizazi. Wengine wakaweka maagano, wengine wakaweka maagano. Kwenye hakuna mtu atakayeishi afikishe miaka 50, afikishe miaka 50. Hayo ni maagano, hayo ni maagano. Wakati mnapoishi, unapofika miaka 45 kurudi nyuma, ndipo mnakufa. Hakuna mtu anayefikisha 50. Hayo ni maagano, hayo ni maagano. Usiku wa leo usipokatana na hayo maagano, hata kama umesema umeokoka, usipokatana na hayo maagano, usipokatana na hayo maagano, kuna maagano waliagana hata kwa majina. Wengine tuna majina ambayo tuliyowekwa. Tazama majina ya kwenyu. Kuna watu ambao wamewekwa majina. Unapotazama fulani aliitwa hilo jina, mwingine akaitwa hilo jina, mnaona kwao hakuna mtu ambaye alioa, ni mtu ambaye kuna wanawake wengi.
Ni mtu ambaye hajaolewa, ni majina ulioitwa. Wengine tumeweka watoto wetu hayo majina, unapata majina mengine, mtu alikufa akiwa ameuawa, mwingine alikunywa sumu, unaweka huyo mtoto jina, unapata mtoto anasema mimi nitajua. Haujui ni kwa nini anasema. Hiyo ni roho inatawala, hiyo ni roho, maana yule ambaye ulimtajia alijua. Usiku wa leo, hebu tazama majina ambayo tuliweka watu, tuliweka watoto wetu, majina ambayo tulitajiwa usiku wa leo, usiku wa leo, tusipokubali damu ya Yesu itawale majina, tusipokubali damu ya Yesu itakase majina yetu, hiyo agano inatuandama tu, inatuandama tu. Usiku wa leo kuna majina ambayo tuliyotaja, watu wa kuoa wanawake wengi, watu wa kuoa wanawake wengi, katana nayo majina, katana nayo majina. Wengine waliitwa majina, huyo mtu ako na hasira, huyo mtu si wa kusamehe. Katana nayo majina usiku wa leo. Pendwa, kataa majina yote, majina yote tunayo tuliyotajiwa. Wengine tumetajia watoto wetu, katana nayo majina, katana nayo majina kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pendwa, kataa, pendwa, kataa kila ambacho kilikula mababu, kikakula wazazi. Kataa kwa maisha yako, unaona alama, katana nayo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wengine kuna majina tulitoita, wakati tunapoitwa majina tunakuwa watu wa kuhangaika, tunakuwa watu wa mateso, tunakuwa watu wa maibu, tunakuwa na roho ya umaskini. Katana na majina yote hayo, majina yako na nguvu, hayo majina yako na nguvu. Katana nayo majina, katana nayo majina kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wengine waliitwa majina, watu walikuwa wezi, nao wanaiba. Mtu anang'ang'ana tu, mtu anang'ang'ana tu achane na wizi, lakini hawezi. Niyo roho iko juu yake. Usipokatana na hiyo roho, usipokatana na hiyo roho, itakutawala, itakutawala. Pendwa, kataa, takasa jina ambalo ulitajiwa kwa damu ya Yesu. Takasa jina lako, takasa jina lako, jina uliotajia watoto wako itakase usiku wa leo kwa damu ya Yesu. Itakase, itakase majina yote uliotajia, itakase kwa damu ya Yesu. Itakase, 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 itakase. Pendwa, usione ni kitu cha mchezo. Yale ambayo ninayonena ni kitu kiko cha ukweli. Mimi ndugu yangu alitajiwa jina, na unapoona yule jina aliyotajiwa hana mwanamke, anaoa wakienda, huyu anaenda, mwingine ako kwa nyumba, hana mwanamke. Usiku wa leo usione ni kitu cha mchezo. Majina yako na nguvu, hana mke hata siku ya leo. Katana na majina, katana na majina. Hebu angalia majina ya kwenyu, hebu angalia majina ya kwenyu. Wengine waliwekwa majina, wale ambao walitajiwa ni washarati. Mtu anafanya usherati, hapendi kufanya usherati, lakini hiyo roho inamsukuma ili aweze kufanya usherati. Kataa usiku wa leo, simama kwenye pengo kwa ajili ya ndugu zako, kwa ajili ya dada zako. Simama kwenye pengo kwa ajili ya jamii yako. Simama kwenye pengo, ombea maisha yao, ombea maisha yao. Tabia iliyo ndani mwao sio kupenda kwao, sio kupenda kwao, ni roho iko ndani mwao. Wewe Mungu amekufunulia, amekupa ufunuo kila ambacho kinatesa familia ya kwenyu. Yende kawa wamefungwa, hawajui chochote. Wewe Mungu amekupa tu neema ya kutambua kile kinakula familia yako, kile kinakula familia yako. Simama kwenye pengo, ombea mandugu zako. Usione wewe uko sawa, usione wewe uko sawa. Ombea mandugu zako, ombea madada zako, ombea familia yako, ombea wazazi wako, ombea wazazi wako, ombea wazazi wako, ombea wazazi wako.
Maana unastahili kweli, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
Kile kinakula familia ni wewe unajua, ni wewe unajua, ni wewe unajua. Yende kawa kwenyu, kuende kawa kuna mtu aliokoka, wewe tu umeokoka. Wakati unang'ang'ana kwa wokovu, hiyo roho inakurudisha nyuma, inasema kwetu hakuna mtu aliyokoka, hakuna mtu Tumikia Mungu, wewe ni nani? Yendekawa kwenyu walikuwa watu wa miungu, walikuwa na waganga, walikuwa wachawi wanaoabudu sanamu. Wewe umeokoka, hiyo miungu yao itakurudisha nyuma usiposimama, usiposimama na kukatana nayo, na kukatana nayo, hiyo miungu itakurudisha, hiyo miungu itakurudisha. Maana ni agano, maana ni agano walifanya kwa madhabahu, kwa madhabahu. Pendwa katana, pendwa katana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pendwa kataa, pendwa kataa. Wengine kuna maneno walitamkiwa, pendwa, wakati wanapofanya tohara, wazee wanakunywa pombe, wanapanga vijana, wanatamka wakirusha hiyo pombe, wakitamka, wakati wanapotamka hiyo ni roho wanaachilia kwa watoto wetu, wanaachilia kwa watoto wetu. Usiku wa leo, usiku wa leo, yendekawa kuna maneno ilitamkwa, kuna maneno ilitamkwa usiku wa leo. Katana na maneno. Yendekawa unahangaika katika ndoa yako, unahangaika, unahangaika, kuna maneno yako kwa anga, yako kwa anga, yanangoja kutimiza kila ambacho kilinenwa, kila ambacho kilinenwa na wazee na mababu. Usiku wa leo katana na maneno yote iliyonenwa, katana na maneno, katana na maneno kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maneno yote iliyonenwa katana na usiku wa leo, katana nayo kwa familia yako, katana na kila neno lililonenwa, katana nayo kwa watoto wako, katana nayo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pendwa kataa, pendwa kataa. Wengine wanajidharau, ni kwa nini walijipata kwa hii familia? Pendwa, kuna familia ambazo watu wanaishi, wengine wanachukia, wanauliza Mungu, ni kwa nini Mungu uliniweka kwa hii familia? Angalia hii familia jinsi ilivyo, yendekawa baba, yendekawa mama ni mganga, ni mchawi. Wewe umeokoka, unajutia kwa ajili ya hii familia. Pendwa, usijute, Mungu amekuweka kwenye hii familia kwa ajili ya kukomboa wazazi wako, kwa ajili ya kukomboa ndugu zako. Usiku wa leo yendekawa wazazi wako hawajamtambua Mungu, hawajamtambua Mungu, usijute, usijute. Kwa nini ulizaliwa? Kwa nini ulizaliwa kwa hiyo familia? Usijute usiku wa leo. Ambia tu Mungu jambo kwa ajili ya familia yako, ambia tu Mungu jambo. Yendekao unapitia, yendekao familia inapitia, mwambie tu Mungu kwa ajili ya familia yako, ambia tu Mungu, ambia tu Mungu. Hata kwa ndoa kuna watu wanajutia, kwa nini niliingia kwa ndoa? Yendekao niliingia nikiwa nimepofuka macho, kwa nini niliingia? Maana kuna vitu vimeinuka. Wakati mlichumbiana hukuona kasoro, wakati mlioana, hiyo roho, hayo maagano yanapoinuka, unaona hii ndoa, hii ndoa sio sawa. Niliangalia wapi ndiposa nikaolewa na huyu mume? Nimeangalia wapi ndiposa nikaolewa nikaoa huyu mke? Niliangalia niliomba nini ndiposa nikapata watoto? Usiku wa leo usijutie, usijutie. Ni maagano, ni maagano. Haitaki uketi kwa ndoa, haitaki uketi kwa ndoa. Katana kwa ndoa yako, kata usiku wa leo, kata usiku wa leo, kata usiku wa leo kila maagano kwa ndoa, kata usiku wa leo, kata usiku wa leo, kata usiku wa leo kila maagano, kila maagano kwa ndoa yako, kwa ndoa yako. Pendwa kataa, pendwa kataa, pendwa kataa, pendwa kataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kataa kila maagano, kataa kila maagano, maneno yote iliyonenwa kwa madhabahu, kwa madhabahu, kataa usiku wa leo. Pendwa kataa, pendwa kataa maneno yao, maneno yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wengine kazi, wanalia kwa ajili ya kazi, wanalia kwa ajili ya kazi. Usiku wa leo, usiku wa leo.
Katana na chochote kilichonenwa kwa kazi. Yendekao walisema hakuna mtu kwenyu atakayefanikiwa kikazi, atakayefanikiwa kikazi. Wengine wakasema hakuna mtu atakayeshika pesa kiasi hiki, umewekewa mipaka. Wengine wamewekewa mipaka. Usiku wa leo mipaka yote, mipaka yote iliyowekwa, iliyowekwa, bomoa kila mipaka, bomoa kila mipaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pendwa bomoa, pendwa bomoa mipaka yote kwa ndoa yako, mipaka yako kwa kazi yako, mipaka yote kwa wokovu wako, mipaka. Katana na kila mipaka. Hata katika wokovu kuna watu wamewekewa mipaka. Mtu unapata anainuka tu juu, muda sio muda unaona anaporomoka, anarudi square zero. Pendwa, ni mipaka imewekwa. Kwenye hakuna mtu ambaye alimtumikia Mungu, kwenye hakuna mtu ambaye alimwabudu Mungu. Ni miungu wanaabudu, waganga na wachawi wanaabudu, lakini wewe tu Mungu amekuokoa, wanakurudisha nyuma. Mipaka yote katana na usiku wa leo, kataa usiku wa leo kila mipaka waliweka kwa maisha yako, kataa usiku wa leo, kataa usiku wa leo. Pendwa kataa, pendwa kataa mipaka yote, mipaka yote, mipaka yote. Kataa usiku wa leo, kataa usiku wa leo, kataa usiku wa leo. Chochote kinachonena kwa madhabahu yao, kataa kwa maisha yako, kataa kwa watoto wako, kataa kwa mke wako, kataa kwa watoto wako, kataa kwa mume wako, kataa, kataa chochote kinachonena, chochote kinachonena kinyume na maisha yako, kataa usiku wa leo, kataa usiku wa leo, kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Baba, asante Mungu mkuu, ni wewe umetupa familia, ni wewe umetupa familia. Usiku wa leo Baba, tumeanza maombi ya familia, ikiwa ni siku ya kwanza, ikiwa ni siku ya kwanza, ambia tu Mungu jambo kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya ndoa yako. Ambia tu Mungu jambo, ambia tu Mungu jambo, ambia tu Baba, asante kwa familia ambayo umenipa, asante kwa wazazi, asante kwa mandugu, asante kwa madada, asante umenipa mume mwema, umenipa mke mwema, umenipa watoto, umenipa watoto. Ninakutukuza kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya watoto. Ninakusifu kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya familia. Pendwa, mtukuze tu huyu Mungu kwa ajili ya familia ambayo uko. Joshua akasema, mimi na nyumba yangu tutamtukuza Mungu. Usiku wa leo ni tamanio la moyo wangu, ni tamanio la moyo wangu, mimi na nyumba yangu, mimi na nyumba yangu tumwabudu tu Mungu. Mimi na nyumba yangu nimtukuze tu Mungu. Mimi na nyumba yangu tumwishie tu Mungu. Ni tamanio la moyo wangu, ni tamanio la moyo wangu. Ambia tu Mungu jambo, ambia tu Mungu jambo. Joshua alisema, mimi na nyumba yangu, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Mungu, nitamtumikia Mungu. Usiku wa leo unamwambia nini Mungu kwa ajili ya hiyo ndoa? Unamwambia nini Mungu kwa ajili ya hiyo familia? Amekupa familia, amekupa wazazi, amekupa ndugu, amekupa madada, amekupa wajomba, amekupa maanti. Unasema nini? Amekupa mume mwema, amekupa mke mwema, amekupa watoto. Unasema nini kwa ajili ya hiyo familia? Unasema nini? Unasema nini kwa ajili ya mandugu? Unasema nini? Unasema nini? Unasema nini? Mimi na nyumba yangu, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, tutamwabudu Baba, tutamtukuza Baba, tutamheshimu Mungu. Mimi na nyumba yangu ni tamanio la moyo wangu Mungu, ni tamanio la moyo wangu Baba. Kumbuka Baba, kumbuka Baba, wakati mume wangu walipokuja kuja mahali hapa, nilikwambia Mungu, utakapomwokoa mimi na nyumba yangu tutakutumikia, tutakutumikia hadi siku ya leo. Ninakuomba tu Baba, mimi na nyumba yangu tuzidi Jehova kukutumikia, tuzidi Baba kukutumikia, tuzidi Baba kukutumikia. Utusaidie, utusaidie, utushikilie. Mimi na nyumba yangu Tukutumikie, utushikilie, usituache, usituache, usituache. Angalia mahali tulitoka Baba, Baba, angalia mahali tulitoka, mahali tulitoka Baba. Hebu angalia Baba, hebu angalia Jehova, utuhurumie Baba, utuhurumie Jehova, tukutumikie Baba, tukutumikie Baba, utusaidie. Hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila wewe. Utushikilie Baba, utushikilie Baba, utuwezeshe, utuwezeshe, ututie nguvu, ututie nguvu, ututie nguvu Baba, tukutumikie, tukutumikie na nguvu zetu, utuwezeshe. Pendwa, omba kwa ajili ya familia. Endekawa mume wako hajaokoka, endekawa mke wako hajaokoka, endekawa watoto hajaokoka, lakini kupitia haya maombi, kupitia haya maombi ya familia, huyu Mungu anaenda kuwaokoa, huyu Mungu anaenda kukomboa. Endekawa ni wazazi wako hawajamtambua Mungu, endekawa ni mandugu zako, endekawa ni mandugu zako hawajamtambua Mungu, kupitia haya maombi, iwe tamanio la moyo wako, huyu Mungu awatembelee hizi siku 13, 14, huyu Mungu awatembelee, achilie wokovu, achilie ukombozi kwa maisha yao, kwa maisha yao. Hizi wiki mbili Mungu awatembelee, atembelee mandugu zako, atembelee madada zako, atembelee jamii yako, atembelee wazazi wako, atembelee ndoa yako, atembelee mume wako, atembelee mke wako, atembelee watoto wako, awaokoe, awakomboe, awakomboe, awainue, awawezeshe. Ni wewe tu Mungu unayekomboa, ni wewe tu Mungu unayeokoa, ni wewe tu Baba. Gusa Baba yoyote Baba akoma matamanio ya ndoa yake, ya familia yake, wapate wokovu usiku wa leo kupitia maombi haya, kupitia maombi haya, umuone Mungu, umuone Mungu, usikie kilio, usikie kilio cha moyo wake Baba, ya moyo wake Baba. Komboa huyo mume, komboa huyo mke, komboa huyo mke, komboa watoto, wakomboe, komboa wazazi, komboa mandugu, komboa madada, komboa jamii, komboa jamii, komboa jamii, komboa jamii. Asante Baba, asante Yawe, asante Yawe. Ni wewe tu Baba unakomboa, unaokoa, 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 unaokoa. Asante Yawe, asante Yawe, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu kwa familia zetu, wewe ni mwaminifu kwa ndoa zetu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu. Ninakuinua, ninakuabudu, ninakuabudu, ninakuabudu. Pendwa, omba, funika familia yako kwa damu ya Yesu, funika watoto wako, funika mume wako, damu ya Yesu iwatawale, damu ya Yesu iwatawale, shetani asipate nafasi. Damu ya Yesu iwatawale, damu ya Yesu iwatawale, itawale wazazi wako, itawale wazazi wako, itawale mandugu zako, itawale madada zako, ombea hata wakiwa mbali. Damu ya Yesu, damu ya Yesu iwatawale, iwatawale, damu ya Yesu iwalinde, iwalinde, iwawezeshe. Omba tu damu ya Yesu, omba tu damu ya Yesu ikaachilie ukombozi, omba tu damu ya Yesu ikaachilie ulinzi kwa maisha yao, kwa maisha yao. Damu ya Yesu kwa familia zetu, ninaomba tu damu yako ikatawale wazazi, ikatawale mandugu, ikatawale madada. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikatawale waume zetu, wake zetu, watoto wetu, watoto wetu. Omba tu damu ya Yesu, omba tu damu ya Yesu, omba tu damu ya Yesu kwa watoto wetu, kwa watoto wetu. Pendwa, tutamtumikia Mungu wakati watoto wetu wanakunywa madawa ya kulevya. Hatutamtumikia Mungu wakati watoto wetu wanafanya Mihadarati. Omba tu damu yake, omba tu damu yake itawale watoto, omba tu damu yake, omba tu damu yake itawale watoto wetu. Omba damu ya Yesu, omba tu damu ya Yesu kwa watoto wetu, omba damu ya Yesu kwa waume wetu, omba tu damu ya Yesu, omba tu damu ya Yesu kwa maisha yako, omba tu damu ya Yesu, omba tu damu ya Yesu, omba tu damu ya Yesu. Pendo, omba tu damu ya Yesu. Pendo, kuwa na uchungu na familia yako, kuwa na uchungu na ndoa yako. Unapotazama kunje, watoto wanakufa wakiwa wadogo. Omba kwa ajili ya watoto, omba kwa ajili ya watoto, familia. Watoto ni baraka kutoka kwa Mungu, watoto ni baraka. Ombea watoto wako, ombea watoto wako, ombea watoto wako. Hiki ni kizazi kijacho, hiki ni kizazi kijacho. Waombee usiku wa leo, waombee kwa maombi haya. Ombea tu watoto wako, ombea tu watoto wako. Huyu Mungu akawalinde, huyu Mungu akawafiche, huyu Mungu akawakinge. Unapotazama nje unalia, mpaka kuna wazazi wanasema laiti singelizaa, maana kile watoto wanafanya ni machukizo, ni machukizo. Ukiwa na mtoto anamwabudu Mungu, ukiwa na mtoto anamheshimu Mungu, usione ni kawaida, usione ni kawaida. Kuna watoto huko nje hata wanapiga wazazi wao. Kuna watoto nje wanatusi wazazi wao. Ombea mtoto wako, usiseme mtoto wangu ni mzuri. Usishikie mtoto wako nguo, siku atakugeuka, siku atakugeuka. Omba kwa ajili ya watoto wako, omba kwa ajili ya watoto wako. Ambia tu Mungu, ambia tu Mungu alinde watoto wako, ashikilie watoto wako, ashikilie watoto wako, awafiche watoto wako, awafiche watoto wako. Omba kwa ajili ya watoto, omba kwa ajili ya watoto, omba kwa ajili ya mume wako, omba kwa ajili ya mume wako. Pendwa, tuko kwa kipindi cha familia. Ombea mume wako, ombea mume wako, ombea mume wako, ombea mke wako, ombea mke wako. Anapotoka muombe, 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 umwombe. Pendwa, usinyamaze wakati mume wako anapotoka, usinyamaze, piga magoti, ombea mume wako, ombea mume wako, ombea mume wako, maana kule nje anakutana na mbwa mwitu, anakutana na mbwa mwitu. Mimi ni ushuhuda, ninaweza kukuambia kile nilipitia miaka 7 kwa ndoa, miaka 7 kwa ndoa. Ninaweza kukueleza, ninaweza kukueleza, maana kule nje kuna mbwa mwitu, kuna mbwa mwitu wanategea ili kuharibu familia, ili kuharibu familia, ili kuharibu ndoa, ili kuharibu ndoa. Usiku wa leo, wiki hii, wiki hii, ombea mume wako, ombea watoto wako, ombea jamii yako, ujiombe, ujiombe. Pendwa, usinyamaze. Yendekao unaishi salama, yendekao kwako mambo ni sawa. Shukuru tu Mungu aliyekupa ndoa, aliyekupa familia. Umshukuru tu Mungu, umshukuru tu Mungu. Lakini kama kuna mapito, kuna mambo ambayo hayako sawa, pendwa, usinyamaze, omboleza, omboleza. Jinsi Nehemia alivyolia, akaomboleza, akaomboleza. Wakati aliposikia watu wako katika mashitumo, wako katika dhiki, mandugu zake wako katika dhiki, Nehemia aliomboleza, Nehemia aliomboleza, akalia mbele za Mungu, akaomba msamaha, akaomba msamaha kwa ajili ya wazazi, akaomba msamaha kwa ajili ya baba zake, akaomba msamaha. Na wewe usinyamaze, na wewe usinyamaze katika maombi haya. Pendwa, usinyamaze, usitoke na hali yako. Wengine wameteseka katika ndoa, katika ndoa wameteseka, wametosheka na yale wanapitia katika ndoa zao, katika ndoa zao. Pendwa, kuna watu hawana amani hata usiku wa leo. Kuna watu hakuna uaminifu.
Watch football live on your phone without ads in high quality and for free with this free app.
Wengine hata wako makanisani, lakini hakuna uaminifu kwa ndoa, hakuna uaminifu kwa ndoa.
Watch any game from any league in the world right now.
Usiku wa Leo ni wewe unajijua, ni wewe unajitambua, ni wewe unajitambua.
Don't waste time and download it now. It's free.
Yende kawa hakuna uaminifu kwa ndoa yako, kwa ndoa yako. Umlilie tu Mungu, umlilie tu Mungu. Mtu asikudanganye uende kwa mganga, mtu asikudanganye uende kwa uchawi. Huyu Mungu anaweza, huyu Mungu anaweza. Unapopiga magoti, unapomlilia Mungu, anaweza usiku wa leo, anaweza usiku wa leo. Asante Mungu, asante mwaminifu, ni wewe unaweza, ni wewe unaweza. Holy Ghost, Holy Ghost, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Holy Ghost, sema Bwana Yesu, usiku wa leo nimeleta maisha yangu, nimeleta ndoa yangu, nimeleta familia yangu mbele zako Baba. Wewe ndiye mwanzilishi, wewe ndiye mwanzilishi. Ona ndoa yangu, ona mume wangu, ona watoto wangu, ona mke wangu, ona wazazi wangu, ona ndugu zangu, maisha wanaoishi, hali wanaopitia sio ya kupendeza. Maisha wanaoishi ni ya aibu, ya mateso, ya majuto, ya mahangaiko, umaskini. Usiku wa leo nimesimama kwenye pengo kama kuhani wa familia yangu, kama kuhani wa ndoa yangu. Ninaomba unisikie Baba, unisikie Baba. Wiki hizi mbili, wiki hizi mbili, sikia maombi yangu, sikia kilio changu kwa ajili ya ndoa yangu, kwa ajili ya ndoa yangu, kwa ajili ya familia yangu. Baba unisikie, Baba unisikie. Komboa Baba ndoa yangu, komboa Baba watoto wangu, komboa Baba ndugu zangu, komboa Baba wazazi wangu, wakomboe, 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 wakomboe. Wengine hatuna wazazi, ni yatima. Ambia Mungu, wewe ni baba ya wayatima, ni mume ya wajane. Ambia tu Mungu, unisaidie, uniwezeshe, unilinde Baba, unilinde Baba, uniwezeshe, uniwezeshe, unifiche, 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 nishikilie, nishikilie katika wokovu, unishikilie, uniwezeshe, nisirudi nyuma, nishikilie mapito yote ninayopitia, nishikilie, nishikilie, unijibu Baba kwa maombi haya. Ambia Mungu akujibu, ambia tu Mungu, ambia tu Mungu jambo kwa ajili ya hizi wiki mbili. Ambia tu Mungu jambo, fungua kinywa chako, ambia tu Mungu kila unachotaka atende, kila unachotaka Mungu atende kwa hizi wiki mbili, maana si wiki ya mchezo, ni wiki ya kukomboa familia, ni wiki ya kukomboa ndoa, sio wiki ya kuomba maombi ya mchezo, sio wiki ya kuomba maombi ya mchezo. Kupitia maneno ya kinywa chako utaokoa familia yako, kupitia maneno ya kinywa chako utaokoa ndoa yako, utaokoa watoto wako, utaokoa mume wako, utaokoa mke wako. Omba jambo tu, ambia tu Mungu, hizi wiki mbili ninaomba tu Mungu nikuone Baba kwa maombi haya, nikuone Mungu, unijibu Baba, unijibu Baba. Pendwa, omba hizi wiki mbili zisipite bure, zisipite bure. Usione hayo maombi ni ya kawaida, usione hayo maombi ni ya kawaida. Kupitia hizi wiki mbili kuna ufungulivu, kuna ufungulivu, kuna urejesho, kuna urejesho, kuna amani, kuna uaminifu, kuna uaminifu kwa ndoa zetu, kwa ndoa zetu, kwa ndoa zetu. Asante Baba, asante Baba, ni wewe tu Baba, tunakukabidhi ndoa zetu, ndoa zetu, familia ukatawale, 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 tawala waume zetu, tawala wake Baba, tawala watoto, watoto. Asante Baba, unatawala wazazi
Bakotikisi basile mosala ya pamba.
ya Asante Mungu mkuu. Shukuru tu Mungu, ambia Mungu asante. Ambia Mungu asante, amekuwezesha, amekuwezesha. Ambia Mungu asante, ambia tu Baba asante, ni yeye tu amekuwezesha, amekutia nguvu kwa ajili ya kusimama kwenye pengo. Ambia Mungu asante, umenifanya kuhani kwa familia yangu, nitasimama, nitasimama, nitasimama kwa ajili ya ndugu zangu, kwa ajili ya dada zangu, kwa ajili ya wazazi wangu, kwa ajili ya ndoa yangu, nitasimama, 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 nitetee ndoa yangu, nitetee familia yangu, nitasimama, sitachoka kukuita Baba kwa ajili ya familia, kwa ajili ya ndoa, sitachoka mpaka nione umetenda, mpaka nione umenijibu, umenijibu. Maana umesema tusichoke kuomba, tusikome kuomba, tusikome kuomba. Sitakoma Baba kuombea ndoa, kuombea ndoa, kuombea familia, sitachoka. Hata wakigeuka sitachoka, wasipogeuka sitachoka. Nitaomba, nitaomba jinsi Eliya alivyoomba, hata kama hakuona alama, aliendelea kuomba, aliendelea kuomba, aliendelea kuomba mpaka akaona alama. Nami nitaomba, nami nitaomba kwa ajili ya ndugu zangu, kwa ajili ya dada zangu, kwa ajili ya wazazi wangu, nitaomba, nitaomba kwa ajili ya mume wangu, kwa ajili ya mke wangu, kwa ajili ya watoto wangu, nitaomba, nitaomba, nitaomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Baba, asante Yawe kwa familia ambazo umetupa Baba, umeniweka Baba kwa familia Jehova, ninasema asante kwa ajili ya familia, asante kwa huyu mume, asante kwa ajili ya watoto, asante. Ambia tu Mungu asante, shukuru tu huyu Mungu, shukuru tu huyu Mungu aliyekupa wazazi, aliyekupa wazazi. Kuna watu wanatamani wangelikuwa na wazazi, lakini wengine hawana. Shukuru tu huyu Mungu kwa ajili ya wazazi wako, hata kama ni kiwete, hata kama ni kipofu, shukuru tu Mungu amekupa mzazi, anaweza nena tu jambo na maisha yako yanafunguliwa. Shukuru tu Mungu, ambia tu Mungu asante kwa wazazi ambao umenipa, asante kwa mandugu zangu, asante kwa madada zangu, asante kwa hii ndoa, asante Baba, asante Yawe, asante Mungu mkuu. Ninakushukuru Baba, ninalihimidi jina lako. Umenipa wazazi, umenipa mandugu, umenipa mume, umenipa mume, umenipa watoto. Ninakushukuru, ninakushukuru, ninakushukuru. Ninalinua jina lako, ninalitukuza jina lako. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako kwa ajili ya familia. Ninasema ni asante, uinuliwe na upewe sifa. Wiki hii Mungu ni wewe tu Baba, ukatawale Baba. Ambia tu Mungu wiki ya kutawale, wiki ya kutawale, achilie nguvu ya maombi. Ambia tu Mungu akushikilie wiki hii, achilie nguvu na neema ya maombi, achilie nguvu na neema ya maombi. Ambia tu Baba, wiki hii Mungu ninakukabidhi, unitawale Baba, uniwezeshe Baba, unishikilie Baba, kile nitanena, kile nitanena kwa kinywa changu usikie Baba, utende Baba, utende Baba, utende Baba, kwa ndoa yangu, kwa familia yangu, kwa watoto wangu, utende Baba. Ninakuamini, ninakuamini usiku wa leo, ninaamini maombi ambayo nimewasilisha mbele zako, umesikia, umetenda Baba, na unazidi kutenda, na unazidi kutenda. Asante Baba, asante Mungu mkuu, asante Mungu mweza, asante.
Asante Mungu, utukufu ni wako kwa jina la Yesu Kristo, amen. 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 Chukua nafasi yako, chukua nafasi yako, kwa sababu leo ni siku ya kwanza ya maombi na tutaomba, lakini tutaenda kulingana Vile Roho Mtakatifu atakuwa anatuongoza. Tumekuja kuomba kabisa, ni kuomba. Kwa hiyo maombi, ninapenda siku ya leo kuweka misingi vile nilivyoanza jana, ili upate kupata nguvu ya kuomba, kwa sababu kuna watu wengi ambaye hawajue dhamana ya maombi ama hawajua maombi, lakini Mungu akikusaidia ukijua maombi na dhamana ya maombi, wewe utakuwa mshindi. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndio kwa maana tuko katika maombi ya familia. Tunapozungumzia kuhusu familia, tunaweza kuwa watu miongoni mwa wale ambayo waliozaliwa katika familia ambayo ina maskini, ina umaskini. Inaweza kuwa kwa familia ambayo watu wana magonjwa. Inaweza kuwa katika familia watu wanakataliwa. Inaweza kuwa katika familia watu wanajua uchawi na uganga. Lakini kwa neema yake Mungu atatusaidia sisi tupate kuelewa na kutoka kwa hiyo hali. Na utatoka kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu aliyosababisha sisi tujipate katika hiyo familia ni watu, na tena sisi pia ni watu ambayo Mungu anaweza kutumia tena tutoka kwa hiyo hali. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndio kwa maana tutazidi kuendelea na kishina chetu, maombi ya familia. Kwa hiyo mpendwa, kwa wiki hii, ijapo kuna kitu Mungu atakuonesha ambacho atakukumbusha, ukikumbuka tu uchukua hatua, uchoke na hiyo hali, ujiunganishe na Mungu, utafute uso wa Mungu muaki na mukweli, si kwa ajili ya kupendeza watu, lakini kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Yeye ni mfalme wa amani, anajibu kwa yote anomtafuta kwa haki na ukweli. Injapo unamtafuta utamuona, injapo utatafuta watu, injapo utatafuta onekane, lakini ukimtafuta ataacha kiti ya enzi ili ashuke na akutendee, kwa sababu wewe uliumbwa kwa mfano wake. Alipokuumba kwa mfano wake, alikupa uwezo na mamlaka. Adui aliyojua kwamba akikuachilia, alitumia watu ili ujipate kwa hiyo hali. Lakini leo pia Mungu atakutumia ili utoke kwa hiyo hali. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo ninataka, niliposikia mama alipokuwa anatusomea kitabu cha Yeremia, hakulalamika bure, hakuingia kwa maombi bure, hakufunga bure. Ni kwa sababu alitazama, aliona, kwa nini sisi? Kwa nini sisi? Kwa nini sisi? Na yeye akainuka, kwa sababu Mungu ongee na mtu ili amtumie kusudi lake lionekane. Kwa ajili Mungu kuongee na wewe ili kusudi lake lionekane, ni wakati unapokuwa katika uhusiano na Mungu. Tunapokuwa katika uhusiano mzuri na Mungu, ndipo tutapata kusudi la Mungu kwa maisha yetu. Manake kusudi la Mungu linalingana na uhusiano tunaokuwa na Mungu.
Mungu aezi kuleta kusudi lake ijapo hajaona faida yake wakati unapoubarikiwa. Sikiliza, kwa uhusiano ambayo tunayo na Mungu, Mungu ongea kwa uhusiano wote ambayo tunayo na Mungu. Mungu ongea. Na unapokuwa uhusiano na Mungu, hanaongea na wewe pekee. Mungu akileta mjumbe wake leo katika ibada hii kwa maombi haya, analeta na mtu anaokuwa na uhusiano na yeye, ndiye ataongelesha. Anaweza kukuongelesha leo, kesho anaongelesha mwingine. Ndio kwa maana nilielezea kwamba kila mtu afunge, ingie kwa maombi kulingana vile Mungu atamuongelesha. Kwa hiyo ukifata, ukikuwa uhusiano na yeye, akikuongelesha, ukikuwa mtifu, inatakiwa kusudi lake ionekane kwa maisha yako. Seme amen. Seme amen. Kwa hiyo sisi njia tunayozungumza na Mungu ni njia ya maombi. Ambia jirani wako maombi. Ambia jirani wako maombi. Njia tunayozungumza na Mungu kwetu sisi ambayo tunaompenda, tunaotafuta uhusiano na yeye, ni njia ya kuomba. Kwa hiyo maombi ni mazungumzo. Sasa ninataka nikusaidie. Mungu asikie maombi ya mtu kwa maneno mazuri unayozungumza, unayompa, unayomtaji. Unaweza kuwa na maneno mazuri, unajua kuomba, lakini maombi yako haimpati, haimfikii. Unaweza kuomba muda mrefu, unaweza kuomba siku mingi, lakini maombi yako haimfikii. Kwa sababu gani? Hauko uhusiano na yeye na hauko kwa mapenzi yake. Kwa sababu wengi wanapoomba wanaomba kulingana mapenzi yao, si mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo utachoka maombi. Kwa maana uliona Eli alipoomba, aliomba, alidumu kwa hiyo hali aliyochukua vile ilivyokuwa kwa mapenzi ya Mungu. Alipoona uhusiano wake na Mungu, akaachilia mbingu ikafunguka, mvua ikanyesha. Kwa hiyo na wewe pia unapokuwa na uhusiano na Mungu, Mungu atasikia maombi yako ukidumu, ukimuita, ukidumu, ukimuita, ukidumu, ukimuita, atafungua mbingu ili wewe ukuwe jibu ya familia. Jina la Bwana lipewe sifa. Ya pili, inatakiwa kwa ajili neno la Mungu, jibu la Mungu ifike mahali wiko, ikufikie. Pana shida kubwa hapo, pana shida kubwa upate kunyelewa. Kwa ajili neno lako, maombi yako imufikie Bwana na Mungu asikie maombi yako, inatakiwa ukuwe ndani mwake. Inatakiwa ukuwe ndani mwake. Ukikuwa ndani mwake, yeye akikuwa ndani mwako, uombe lolote unalotaka. Hapo ni maombi. Kwa hiyo kuna utofauti kuwa ndani ya Yesu. Kuna watu wengi hawako ndani ya Yesu, lakini wako ndani ya dunia. Anokuwa ndani ya Yesu ndiye anaomba kusudi la Mungu, ndiye anaishi kusudi la Mungu, ndiye anaishi kwa mipango ya Mungu. Lakini anokuwa ndani ya dunia ndiye anaomba vitu vya dunia, na asipopata vitu vya dunia anaacha Yesu. Kwa hiyo mtu anokuwa katika dunia hajue dhamana ya maombi, ajue maombi ni nini.
Lakini anatamani, anafikiria kwamba ninapoomba ninamforce Mungu anitendee, anijibie, anipiganie. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini anokuwa ndani ya Yesu Kristo ni yule anoomba mapenzi yake, kusudi lake ipate kuonekana. Kwa hiyo tamani sana utoke ndani ya dunia. Kuna wengi tuko ndani ya dunia, ndio kwa maana tunapitia aibu, ndio kwa maana tunachekelewa, ndio kwa maana maombi haina nguvu, ndio kwa maana hakuna mabadiliko. Tunaomba na havifikie Bwana, tunazidi kulia, tunazidi kuangamia. Kwa sababu gani? Kwa sababu bado tuko ndani ya dunia. Wewe unajiona kwamba uko ndani ya Yesu, uko ndani ya kanisa kwa sababu unataja jina la Yesu, lakini yeye Mungu anapokuona anakuona bado uko ndani ya dunia.
Amen.
Halo.
Amen.
Nipepe kwa jina la Yesu. Nipepe kwa jina la Yesu. Pigie Yesu shangwe na vigelegele.